Bwana, ni moja kati ya wakati ambao of course ulikuwa unasubiriwa kwa kipindi cha muda mrefu sana na mashabiki wa hii couple ambayo of course ni couple ambayo hivi sasa inakwenda kwa miaka kadhaa takriban kama mitatu hivi since ambapo wameanza kumate na vitu kama hivyo, na of course watu wengi wamekuwa wakihitaji kuweza kuona kitu kipya kinaibuka katika couple hii, aidha kuweza kujenga familia mpya kwa kuweza kupata watoto na kufika katika level ya hali juu, aidha pia kwa kuweza kusikia ndoa baina yao kwa kuweza kuoana na vitu kama hivyo, kwa sababu ni macelebrity ambao ni wakubwa sana kutokea hapa 255, na tumekuwa tukiona mambo makubwa ambayo wamekuwa wakifanya kwa kiasi kikubwa sana kwenye industry ya music wakiwa kama maprofessional, kwa sababu muziki ndio ambao umeweza kuwatambulisha wao na kuweza kuanza kuwajua katika level hali juu sana kutokana na ule ubunifu, lakini pia na namna ambavyo wamekuwa wakijua kucheza na hadhira yao kwamba wakati huu wanahitaji kitu gani, wakati huu wanahitaji kitu gani, kiasi kwamba wanapowapa kitu ambacho wanakuwa wanakihitaji basi kinakuwa kinakubalika katika level hali juu sana, na hii ndio ambayo ni moja kati ya kitu ambacho of course kinazidi kutengeneza mazingira fulani ambayo yanakuwa ni bora sana na kuwavutia idadi kubwa ya watu mpaka hivi sasa. So hawa si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course ni macelebrity wakubwa kutokea hapa 255, na of course wamekuwa na mafanikio makubwa sana mpaka hivi sasa, na kiwanda kimekuwa kikiwatambua katika level hali juu kwa namna ambavyo wamezidi kuonekana dhahiri shaili wanaongeza impact kubwa sana kila siku katika industry ya music. Na hii leo bwana, kuna issue kubwa ambayo imeweza kutokea, na hii ndio ambayo imeweza kuacha hoi mashabiki wengi sana wa muziki kutokea kiwanda cha hapa 255, lakini pia na nje ya hapa 255, kwa sababu wamekuwa wako na mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakipenda muziki wao na kufuatiliwa katika level hali juu. So it means maisha yao pia yamekuwa akifuatiliwa sana na wengi wamekuwa wakitaka kujua vitu vingi sana kuhusiana na wao, na asilimia kubwa wamekuwa wakipata vitu tofauti tofauti kuhusiana na wao na vitu kama hizo. So kuna jambo jipya ambalo limekuja kuibuka, na hili of course limeweza kuwashangaza watu wengi sana kutokana kwamba kuna ndoto kubwa ambazo Zuchu amekuwa nazo, na hizo of course zimekuwa zikimsumbua kwa kipindi cha muda mrefu sana, na zimekuwa zikimpa stress au mawazo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwa muda mrefu ambao yeye alikuwa anaona anahitaji kuweza kufika katika level fulani, basi alikuwa anashindwa kuweza kufika katika ile level kutokana na kwamba ni issue ambayo inahitaji maamuzi ya watu wawili kuweza kuafikiana na vitu kama hivyo, kwa sababu Zuchu amepata chance ya kuweza kuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwa hivi sasa, na of course Diamond Platnumz ana miaka 35 kwa hivi sasa, akiwa anaendelea kuitafuta sasa miaka 40 kwa namna moja nyingine, Zuchu akiwa anaelekea kuitafuta miaka 30. Kibiolojia tu wanasema mwanamke bwana anawahi kuzeeka kuliko mwanaume kutokana na majukumu yake na vitu kama hivyo. So hii imeweza kumwendelea kumpa hofu kubwa sana Zuchu kwa kuweza kuhisi kwamba anahitaji kuweza kutimiza ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo kwa kipindi cha muda mrefu, na anaamini kwamba mtu sahihi wa kuweza kuzitimiza ndoto hizi basi mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course amekuwa ni mpenzi wake wa kipindi cha muda mrefu sana, lakini hajaweza kumtimizia ndoto hizi ambazo yeye amekuwa akiziota kwa kipindi cha muda mrefu, na kwa mawazo yake akiamini kabisa Diamond Platnumz ni mtu sahihi, kwa sababu amekuwa akiona namna gani ambavyo akizitimiza ndoto zake hizi katika misi ya wajibu wake wa kila siku. Kwa sababu Zuchu yuko na ndoto ya kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz. Hiyo imekuwa ni ndoto yake ya kwanza ambayo of course imekuwa ikimpa stress kubwa sana mpaka hivi sasa, lakini ndoto ya pili ni kuweza kuhakikisha kwamba anaolewa na Diamond Platnumz, na hii imekuwa ikimuumiza sana mara nyingi na mara kadha kadha, na Diamond Platnumz amekuwa akihojiwa na Zuchu mara kadha kadha kwamba ni lini ataenda kutimiza ndoto yake hii ambayo yeye amekuwa akiota kwa kipindi cha muda mrefu na akihisi kwamba huyu ndo mtu pekee wa kuweza kutimiza. So hizi stress ambazo amekuwa akikutana nazo Zuchu ndizo ambazo sometimes zinakuwa zinamfanya aweze kujikuta anafanya maamuzi fulani ambayo of course yanakuja kumgharimu hapo baadaye, lakini kuna wakati pia anakuwa na show up impact ambayo ni positive kutokana na kitendo ambacho ameweza kukifanya. So hii yote inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa ni mtu ambaye anahitaji utofauti wa hali ya juu sana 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 katika maisha yake, imradi aweze kujitofautisha na wale wake wenza wengine ambao walishawahi kuwa na Diamond Platnumz lakini walifanikiwa kupata watoto lakini hawakuweza kuolewa na vitu kama hivyo, na wakaweza kuachana na Diamond Platnumz mpaka hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah.
Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli mpaka hivi sasa, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imezidi kupay attention kutaka kujua kwamba Zuchu amefikia wapi mpaka hivi sasa. Na leo katika mtandao wake wa Snapchat ambako huku amekuwa akishare vitu vingi sana kuhusiana na yeye, lifestyle yake na vitu kama hivyo, ameweza kuweka wazi kwamba ana ujauzito wa Diamond Platnumz na anaamini kwamba atakwenda kupata moja kati ya mtoto ambaye atakuwa ni mzuri sana sana sana, kwa sababu ni mtoto wake wa kwanza na atakuwa ni kipenzi chake kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu amekuwa akiwish kutaka kupata mtoto na anaamini kwamba ndoto yake ndio inaenda kutimia kwa hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.